Studio. Tukianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa iliyo katika ukurasa wake wa kwanza inasomeka: Tanzania yaongoza ukuaji wa uchumi katika nchi za Afrika ya Mashariki. Tanzania bado inaongoza kwa uchumi imara unaokuwa kwa asilimia 7.2, Kenya ni asilimia 6.4 na Rwanda ni asilimia 6 na Uganda ni asilimia 5. Habari njema kwa taifa kuongoza ukuaji wa uchumi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ada magari yazidisha wingi wa mafuta ni ukurasa wa kwanza, pia kichwa cha habari katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari nyingine yasomeka, La Saba waanza kuondolewa serikalini. Ndivyo ambavyo ukurasa wa 8 gazeti la Habari Leo linavyojinadi. Gazeti la Uhuru, petroli ya shuka ni ukurasa wake wa kwanza gazeti la Uhuru. Wawekezaji longolongo kudhibitiwa, hili ni gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza. Kambi za jeshi magereza stop kutumia mkaa, kauli ya serikali juu ya taasisi hizo. Dawasco sasa yaenda kimataifa, serikali yasema tuache siasa tuchape kazi. Pana picha ya msemaji mkuu wa serikali pamoja ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, Dr. Hassan Abbas. Mkemia asema mkojo wa Wema Sepetu ulikutwa na bangi. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti Tanzania, wanaookota wajumbe wa Tanzania timu wanakotoka wajumbe wa Tanzania timu ya makinikia ni kwenye maeneo 10 nyeti. Hoja deni la trilioni 424 na kuongeza mrahaba wa dhahabu kutikisa. Gazeti Mwananchi, mambo manane yatakayotikisa kikao cha Barrick na serikali. Miongoni mwa mambo hayo ni kiasi cha kodi cha trilioni 424, lakini jingine ni maslahi ya pande zote mbili. Bomoa bomoa ya ikumba nyumba ya shilingi bilioni 1. Lakini pia pana habari iliyo katika mfumo wa picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akipokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi wa Vatican hapa nchini, Mwadhama Askofu Mkuu Marek Solski ambaye aliwasilisha hapo jana. Gazeti The Citizen nalo lina habari kubwa inayohusisha mambo yatakayo kuwa mezani wakati wa majadiliano kati ya Tanzania na Barrick yameainishwa hapo. Lakini Daily News pamoja na habari nyingine nyingi, kuni zapigwa marufuku kwenye taasisi za serikali. Hili ni Daily News. Kwa muktasari basi ni kusomee michezo katika magazeti ambayo ni mahususi ya kimichezo. Gazeti la Champion, Manula atamba Simba hii ni kiboko. Lakini dimba la Nadi, Himid Mao amng'oa Shishimbi Yanga. Kwa muktasari basi ndivyo ambavyo magazeti yanajinadi asubuhi hii, na tarejea tena hapa itakapotimu saa 2 kasorobo kukusomea awamu ya pili ya mapitio ya magazeti. Sasa Grace, karibu katika kuhitimisha mazungumzo yako na wageni.